Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin, alisema mshairi mmoja mwanafalsafa wa Kiislamu, alisema ughira alaihi min nubwati khatib min Allahi min nuri yaluhu wa yushhad wa dhamma alilahu ismi nabiyun ila ismi idha kala fil khamsi almuazzin ashhad wa shakka lahu min ismihi liyajli fadhul arshi mahmud wa hadha Muhammad. Allahumma salli ala rasuli llahi sallallahu alaihi wasallam. Wa baad, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume, napenda niwaambie watu wa Mtwara, Waislamu, akina baba na akina mama, patakuwa na jambo kubwa hapa kuanzia siku ya leo. Tusemeni inshallah. Ameongea Alhabibu Ustadhi Rubega, ameelezea suala zima la habari za Bwana Mtume. Kabla na wenzangu hawajafika hapa, nitayasema machache kuhusu Bwana Mtume Muhammad na yale ambayo nimeyapanga kuyaongelea. Nitakuja kutokana na ulimwengu wa leo vile unavyomtambua na kumfahamu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala keshasema ndani ya Qur'an, warafa'na laka dhikrak, na utajo wako wewe Nabii Muhammadi tumeunyanyua juu. Jina la mtume liko juu na hakuna jina ambalo ukiachia jina la Mungu liko juu zaidi ya jina la Bwana Mtume Muhammadin. Ndio maana yule mshairi akasema ughira alaihi min nubuwati khatim, imedhihirika zama za unabii wa mwisho, min Allah, kutoka kwa Allah, min nur, ni miongoni mwa nuru ya luhu wa yushhad. Hiyo nuru inaenea na kila mmoja anayeshuhudia. Nuru ya nani? Nuru ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya luhu wa yushhad. Wa dhamma al-ilahu ismi nabiyun ila ismi, na Mungu alimpenda sana Nabii Muhammad kiwango ambacho alilichukua jina lake Mungu akaliunganisha na jina la nabii wake Mtume Muhammad. Idha kala fil hamsi almuazzin ashhad, pale ukimsikia muadhini yoyote akitoa adhana akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, atasema pia wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Wa dhamma al-ilahu ismi nabiyun ila ismi idha kala fil hamsi almuazzin ashhad wa shakka lahu binismihi liyajli, na akaunganisha jina lake na jina la nabii wake akalieneza katika ulimwengu ili kila kona lifike. Fadhul arsh Mahmud, katika arshi mtume anatajwa, lakini huko haitwi Muhammad, huko kwenye arshi ya Rahman anaitwa Mahmud. Wa hadha, na hapa duniani Muhammad. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad. Allah akasema warafa'na laka dhikrak, jina lako tumelinyanyua juu. Leo nitakupeni in short maneno aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad, mpaka wale watu waliokwenda shule wanasema yes, haya ni maneno, these are prophetical words, haya ni maneno ya kinabii, siyo ya mwanadamu wa kawaida. Kwa sababu Allah keshasema ndani ya Qur'an, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha allamahu shadidul quwa. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammadin. Unaona tabu gani? Mama yangu, baba yangu, kaka yangu, jamaa yangu aliyekaa hapa, kama watu wanaweza kuwasifu wenzao, marafiki zao, jamaa zao, watu wao, wewe unaona tabu gani kumsifu Bwana Mtume Muhammad? Unaona tabu gani kumswalia Bwana Mtume Muhammad wakati iko aya ndani ya Qur'an Inna Allaha biharfi tawqid, inna Allaha. Lau ingekuja kwenye Kiingereza ingesema verily or indeed Allah subhanahu wa ta'ala wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabi, wanaleta rehema kwa Bwana Mtume Muhammad. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, ninyi Waislamu basi mswalieni Bwana Mtume Muhammad. Fakalu, wakasema ya Rasulullah, kaifa nusalli, wewe Mtume tutakuswalia vipi? Akawaambia Mtume Muhammad, nyinyi hamwezi, bali muombeni Allah. Sisi sote hatuwezi kufanya swala ya Mtume, bali tunachokifanya ni kumwomba Allah yeye aifanye kazi hiyo. Ndio maana pale nasema Allahumma salli, ewe Mwenyezi Mungu shusha rehema. Nimeshuka chini, unajua kusoma hivi? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo unajua Kiingereza? Ndio. Tuongee kidogo, tukapiga kidogo, sema ehe, hawa ndio shida hawa, weka pembeni. Gari ikaondoka Kingiasini, ikaachwa kule mpaka saa 9 usiku. Lakini nashukuru walinipa chakula, wale wanajeshi walikuwa na huruma sana, wamenipa chakula. Sema la ilaha illa Allah. Walinishusha hapo stendi hapo nyuma hapo usiku, naona bodaboda walikula kona wote. Sema astaghfirullah, yule kijana akapigwa pingu, maana aliona kama msela msela, hajui ni shehe. Wakati wale wanajeshi washaelewa mimi shehe, wananiita shehe, unasemaje shehe? Naam, hapa kila mmoja asimame kwa cheo chake. Wewe mwanajeshi, mimi shehe. Sema la ilaha illa Allah. Wewe unavaa gwanda, mimi navaa kanzu. Sema la ilaha illa Allah. Na Allah wajalie endelee kulinda nchi. Semeni amin. Lakini na waombea tena wasije wakanikamata. Semeni amin. Yeah. Mtume Muhammad ndani ya hadithi yake kuonyesha uzito na ubora wa Bwana Mtume Muhammad, mmoja kati ya maprofesa, one of the famous professors or professor in the University of Gothenburg, mmoja kati ya maprofesa mashuhuri katika chuo cha Gothenburg, aliwahi kusimama akamsifu Bwana Mtume Muhammad. Na waambieni mama zangu na wazee wangu kwamba ninyi mna muda mzuri ambao unafaa sana, muda wa kuangalia nafasi na kumtaja mtume kwa wingi, kumtaja Allah kwa wingi. Na kama mtaacha hivyo, basi Mwenyezi Mungu atawaleta watu wengine watamtaja Allah na watamtangaza Bwana Mtume Muhammadin. Angalia Profesa Alfred Krohn wa chuo kikuu cha Gothenburg, Ujerumani, aliwahi kusoma habari za Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kuzisoma habari zile, akaamua kuchukua muda wa dakika 30 akimuelezea Mtume katika baraza la wasomi wa vyuo vikuu katika chuo kikuu cha Gothenburg. Wasomi kutoka kila kona ya dunia, maprofesa walikuweko. Kwa mara ya kwanza wanashtushwa na Profesa Alfred Krohn anamtaja Mtume Muhammad katika baraza la wasomi. Akasema, thinking where Prophet Muhammad came from, I think it is almost impossible that could have known about things like the common origin of universe, because modern scientists have only found out within the last few years with very complicated and advanced technological methods. Anasema ukitazama mahala alipozaliwa Mtume Muhammad na ukiangalia nyakati alizozaliwa Mtume Muhammad, ni vigumu sana kwa mtu aliyezaliwa katika ardhi ya Maka, ardhi ambayo haikuwa na chuo, haikuwa na wasomi, haikuwa na taaluma. Lakini katika karne ya 7 dunia nzima haijatambua chochote katika masuala ya anga, masuala ya ulimwengu, namna dunia ilivyoumbwa. Lakini ajabu, anasema nimemshangaa Bwana Mtume Muhammad. Niliposoma habari zake niligundua ameongea mambo mengi, chanzo cha ulimwengu umepatikanaje na jinsi ulimwengu ulivyoumbwa. Huyu Bwana Mtume Muhammad kaongea. Huyu bwana akasema haya ni maajabu makubwa aliyoyafanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia watu wasiokuwa Waislamu Wanafika hatua wanakubali. Waingereza wanasema they realize, wanaelewa au wanatambua that Prophet Muhammad, kwamba Mtume Muhammad is not a normal but abnormal person, sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye sio wa kawaida. Lakini tazama, yuko Muislamu hapa Mtwara na Nderende, sijui huko ndani ndani, bado haelewi thamani ya Bwana Mtume Muhammad, anatajwa mbele yake amenyamaza kimya. Lazima tuelewe thamani ya Bwana Mtume Muhammadin, lazima tuelewe thamani ya Qur'ani aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammadin. Na leo nitaongelea kwa uchache, alafu niendelee kwa mambo mengine. Namtaja profesa mwingine, Dr. Maurice Bucaille, Mfaransa aliyezaliwa katika familia za watu ambao sio Waislamu, aliyekuzwa makuzi yasiyokuwa ya Kiislamu, aliyekuwa profesa wa mambo ya mimba, mwanamke anavyobeba mimba na akazaa, anajua vizuri, ndio profesa masuala ya embryology. Profesa huyu aliwahi kusoma Qur'ani, akasoma na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, akasema katika kitabu chake alichokiandika kwa lugha ya Kifaransa, La Bible, le Coran et la science. The Bible, the Quran and science. Il est utilisé la langue française. La Bible, le Coran, c'est la langue française. Alitumia lugha ya Kifaransa akisema la Bible, le Coran, la science. Maana yake Bible, Quran na science. Ndani yake akaweka paragrafu nzima akasema, I was surprised to find statement on natural phenomena whose meaning can only be understood through modern scientific knowledge. Haya yote yamesemwa kuonyesha thamani ya Bwana Mtume Muhammad, kuonyesha thamani ya Qur'ani aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Hii ndio thamani ambayo Waislamu wote tunapaswa kuishika. Nitanukuu hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad. Nahitaji mama zangu na wazee wangu mnisikilize vizuri, semeni inshallah. Hadithi muhimu sana. Hadithi hii inaelezea namna Allah alivyoumba huu ulimwengu, namna Mwenyezi Mungu alivyoumba huu ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lamma khalaqa Allahu al-ardha, wakati Allah anaumba hii dunia, wewe haukuwepo, wala baba yako hakuwepo, wala babu yako hakuwepo, hakuna aliyekuwepo katika sie. Walakini Rasulullah anaelezea chanzo cha ulimwengu. Kaka uliyekaa hapa, hebu sikiliza vizuri, halafu niambie wapi ulisikia maneno kama haya. Niambie ni chuo gani uliyasoma haya. Maybe wewe ni profesa au ni dokta au ni mtaalamu fulani katika area fulani, lakini nina uhakika no scientist can proceed beyond theorization in the area of creation. Nina uhakika haya maneno hakuna anayeweza kuyavuka mwanasayansi yoyote, kwa sababu ni maneno mazito. Anasema Mtume, lamma khalaqa Allahu al-ardha, wakati Mungu anaumba hii ardhi, jalat tamid, ilikuwa inayumba, ay yaminan wa shimala, kulia na kushoto. Sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Dunia tunayoishi kwa mujibu wa taaluma ya sayansi, dunia hii ina movement, ina mzunguko unaoitwa rotation na una mzunguko inaitwa revolution. Hii dunia tunayoishi ndani yake kuna rotation na kuna revolution. Rotation ni mzunguko ambao dunia inazunguka katika mhimili wake. Revolution ni mzunguko ambao dunia inazunguka katika orbit yake. Sema la ilaha illa Allah.
Kwa hiyo ukisema rotation, maana yake inakusaidia kupata usiku na mchana. Rotation ya dunia inapelekea masaa 24, dakika 1440, sekunde 86,400. Hiyo ndio sawasawa na siku moja ya usiku na mchana. Lakini kuna relation ya dunia kuzunguka jua ambayo inachukua siku 360. Mzunguko ambao unafanywa ndio tunahesabu miezi 12 kutokea Januari mpaka Disemba. Sasa dunia hii wakati inazunguka, lazima tujiulize sie tulioko hapa duniani, nani katika sie aliwahi kuhisi dunia inazunguka? Yupo? Hakuna mwanadamu aliyewahi kuhisi kwamba dunia inazunguka, kwa sababu hakuna mtikisiko wa aina yoyote. Lakini dunia inatembea maili 19 kwa sekunde. Hakuna gari wala chombo chochote cha usafiri kinaweza kutembea maili 19 kwa sekunde. Haiko gari ya namna hiyo, wala hakuna chombo cha anga cha namna hiyo. Ili kuonyesha kwamba dunia inakwenda kasi kubwa zaidi ya chombo chochote unachokielewa cha usafiri. Hiyo ni sawa na kwamba likipita lisaa lizima dunia inatembea umbali wa maili 70,000. Umbali wa maili 70,000 ni mkubwa sana. Hakuna gari wala ndege wala rocket inaweza kutembea kwa kiwango hicho. Wanataaluma wanasema gari inayotembea kwa kasi sana inatembea kilomita 200 kwa saa. Hii ni sawa na kusema ili kasi yake iweze kufikia spidi ya dunia, lazima uiongeze kasi ya gari ile inayotembea kilomita 200 kwa saa, uiongeze spidi yake mara 540. Hiyo gari endapo utapanda wewe na inatembea kwa spidi hiyo, dereva wake atakufa na abiria wake atakufa. Risasi inaweza kutembea umbali wa kilomita 1800 kama kombora kwa lisali moja, nayo ukiongeza spidi yake kwa dunia ukashabihisha, lazima uongeze spidi ya kombora iweze kuongezeka spidi yake mara 60. Kwa maana hata kombora halifikii spidi ya dunia kwenye orbit yake. Lakini nani katika sie aliwahi kuamka asubuhi akasema leo mgongo unauma kwa sababu dunia ilikuwa inakimbia sana? Nani? Hayuko hata mmoja. Kwa sababu gani? Mtume ndo anaeleza sababu gani dunia inatembea na hakuna mtikisiko wa aina yote. Sikiliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Anasemaje? Lamma khalaqa Allahu al-ardha, wakati Mungu anaumba ardhi, jalat tamid, ilikuwa inayumba yaminan wa shimala, kulia na kushoto. Wa khalaqa Allahu aljibala, Mwenyezi Mungu akaleta milima, wa alkaiha ilaiha, milima hiyo akaiweka juu ya ardhi, fastakarat, dunia ikatulia. Lau kama milima hii itaondolewa, basi dunia itarejea katika hali yake ya awali, hali ya kuyumba. Na ndio maana miongoni mwa alama za kiyama, idha zulzilatil ardh zilzalaha wa akhrajatil ardh athqalaha wa qala al-insan ma laha, pindi ardhi itakapokuwa inatetemeshwa mtetemeko wake mkubwa na ardhi ikatolewa vizito vyake. Nini maana ya vizito vyake? Ni pamoja na milima iliyowekwa juu ya ardhi, iliyowekwa kama vigingi. Mtume anasema wa khalaqa Allahu aljibala wa alqaiha ilaiha fastakarat, Mungu akaweka milima na akaiweka juu ya milima, nayo milima hiyo ikaituliza dunia. Malaikatu Rahman, malaika wa Mwenyezi Mungu wakastaajabu, wakamuuliza, ya Allah, ya Rabbi, hal min halkika shay'un ashaddu min aljibal, hivi Mungu uliwahi kuumba kitu ambacho ni kizito na kigumu kuliko milima? Sema la ilaha illa Allah. Hebu kunja ngumi kidogo, kunja ngumi kidogo, usilale, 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 kunja ngumi, tikisa kidogo, tikisa tena, hiyo naondoa, tikisa kabisa, tikisa tena, takbir!